Assalamu alaikum guys, walioniomba recipe ya donuts zangu za Kiswahili, hii hapa full recipe. Angalia donuts zangu ziko crunchy, angalia vile zilivyotaradad, mashallah, yani ziko so crunchy. Yani ukishika donuts yenyewe katika katika, mashallah mashallah. Full recipe hii hapa. Unachukua unga wako wa self rising, mimi nimechukua unga wangu wa self rising 1 kg, nikamimina hapo katika dishi langu, nikachanganya, nikaweka sukari robo. Nimeweka sukari robo. Follow my recipe na utaweza guys. Nikaweka na iliki guys. Msikose kunivotia jamani, watu wangu wa Mombasa. Mimi nimechaguliwa kama food influencer. Kuna mchujo jamani, msikose kunivotia. Nikaweka na Prestige margarine robo, nikatengeneza kishimo hapo, nikaweka mayai mangapi? Mayai manne. Mayai manne ndo nimeweka guys. Margarine nimeweka robo, sukari robo. Haya, hapo natumia maziwa yangu, maziwa tu ya kawaida, si kuchemsha. Pakiti ya maziwa 500 ml nitaitumia, sio yote, nitabakisha kidogo, alafu nichanganye unga wangu kama hivyo. Huu unga wa donuts hauna haja kukandwa sana, haukandwi sana, unakachanganya tu kidogo, unakanda. Ukishachanganyika tu unaweka. Nimetoa madonge mawili, nikachukua donge langu la kwanza nikanyunyiza unga wangu wa self rising wa Taifa. Haya, nikasukuma, nikakata na glasi. Yani umeona hapa nimetumia glasi kutoa hiyo shape around, alafu natumia kifiniko cha chupa. Kifiniko cha chupa yoyote, chupa kama ni ndogo, kama nipate hivyo vishimo. Hii ndo maana ya donuts. Maana ya donuts ni hicho kishimo. Haya, nikaeka katika sinia yangu, kama utachukua tray utazipanga. Nikamimina mafuta yangu ya halisi vegetable oil kutoka Mombasa Maize Miller. Unga ni self rising wa Taifa niliotumia guys. Haya, nikaanza kuchoma. Mafuta uyaache yakapata sana. Yakishapata tu moto kidogo unatia sasa donuts zako. 1 kg ya self rising ya Taifa inatoa donuts nyingi sana. Na vile vishimo vile vitoto vya katikati mimi huwa si naviweka kando, nitavichoma baadaye pia. Mafuta yakipata moto vizuri, ukiona donuts zako zimepata rangi nzuri ya chini, unageuza upande wa pili. Ukishageuza, zikishapata rangi unatoa kama hivyo ya zangu mnavyoziona. Mashallah, hizi donuts zilikuwa so crunchy. Yani zilikuwa tamu, zimetaradadi. Usisahau kuweka iliki na vanilla. Mimi niliweka iliki peke yake, sikuweka vanilla. Kama utapenda vanilla utaweka. Nikaendelea kuchoma. Unga ni Taifa wa self rising, mafuta ni halisi, vegetable oil kutoka Mombasa Maize Miller guys. Haya, mwaziona donuts zangu zilivyotaradadi. Assalamu alaikum guys, walioniomba recipe ya donuts zangu za Kiswahili, hii hapa full recipe. Angalia donuts zangu ziko crunchy, angalia vile zilivyotaradad, mashallah, yani ziko so crunchy. Yani ukishika donuts yenyewe katika katika, mashallah mashallah. Full recipe hii hapa. Unachukua unga wako wa self rising, mimi nimechukua unga wangu wa self rising 1 kg, nikamimina hapo katika dishi langu, nikachanganya, nikaweka sukari robo. Nimeweka sukari robo. Follow my recipe na utaweza guys. Nikaweka na iliki guys. Msikose kunivotia jamani, watu wangu wa Mombasa. Mimi nimechaguliwa kama food influencer. Kuna mchujo jamani, msikose kunivotia. Nikaweka na Prestige margarine robo, nikatengeneza kishimo hapo, nikaweka mayai mangapi? Mayai manne. Mayai manne ndo nimeweka guys. Margarine nimeweka robo, sukari robo. Haya, hapo natumia maziwa yangu, maziwa tu ya kawaida, si kuchemsha. Pakiti ya maziwa 500 ml nitaitumia, sio yote, nitabakisha kidogo, alafu nichanganye unga wangu kama hivyo. Huu unga wa donuts hauna haja kukandwa sana, haukandwi sana, unakachanganya tu kidogo, unakanda. Ukishachanganyika tu unaweka. Nimetoa madonge mawili, nikachukua donge langu la kwanza nikanyunyiza unga wangu wa self rising wa Taifa. Haya, nikasukuma, nikakata na glasi. Yani umeona hapa nimetumia glasi kutoa hiyo shape around, alafu natumia kifiniko cha chupa. Kifiniko cha chupa yoyote, chupa kama ni ndogo, kama nipate hivyo vishimo. Hii ndo maana ya donuts. Maana ya donuts ni hicho kishimo. Haya, nikaeka katika sinia yangu, kama utachukua tray utazipanga.
Nikamimina mafuta yangu ya halisi vegetable oil kutoka Mombasa Maize Miller. Unga ni self rising wa Taifa niliotumia guys. Nikaanza kuchoma. Mafuta uyaache yakapata sana. Yakishapata tu moto kidogo unatia sasa donuts zako. 1 kg ya self rising ya Taifa inatoa donuts nyingi sana. Na vile vishimo vile vitoto vya katikati mimi huwa si naviweka kando, nitavichoma baadaye pia. Mafuta yakipata moto vizuri, ukiona donuts zako zimepata rangi nzuri ya chini, unageuza upande wa pili. Ukishageuza, zikishapata rangi unatoa kama hivyo ya zangu mnavyoziona. Mashallah, hizi donuts zilikuwa so crunchy. Yaani zilikuwa tamu, zimetaradadi. Usisahau kuweka iliki na vanilla. Mimi niliweka iliki peke yake, sikuweka vanilla. Kama utapenda vanilla utaweka. Nikaendelea kuchoma. Unga ni Taifa wa self rising, mafuta ni halisi, vegetable oil kutoka Mombasa Maize Miller guys. Haya, mwaziona donuts zangu zilivyotaradadi.